Takbir. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, ambaye ni mgeni rasmi wetu leo. Mheshimiwa Dr. Abubakar Zuberi bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Injinia Masauni ambaye ni Waziri wa Mambo ya Ndani. Kwa kifupi, meza kuu yote, viongozi kama mlivyotambulishwa, pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, viongozi wa dini, asalamu alaikum. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana mahali hapa leo katika uzinduzi na uchangiaji wa kitabu cha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali kuhusu mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe. Aidha, ninakushukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kunialika ili kuwa sehemu ya uzinduzi wa kitabu hiki muhimu katika jamii yetu kwenye kuimarisha malezi na makuzi ya watoto wetu, ambalo ni moja ya jukumu la wizara hii niliyokabidhiwa kuisimamia. Kipekee ni kushukuru tena Mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, mbunge, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu hiki muhimu katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili. Hii ni alama kubwa sana na uwajibikaji mkubwa wa serikali katika kuonyesha kwamba ajenda hii iko mikononi mwake na wanapenda iende mbele ikiungwa mkono na wadau mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa uchache kabisa niseme kuhusu mmomonyoko wa maadili ambao unawaathiri sana watoto wetu na vijana wetu, kwamba una vichocheo mbalimbali ikiwemo utandawazi, teknolojia, wazazi na walezi kutotimiza wajibu wao, lakini vile vile mwingiliano wa mila na desturi za mataifa mengine, ambalo ni jambo linaenea kwa kasi likichangiwa na masuala ya utandawazi yanayokuja na mila na tamaduni mbalimbali zikiwakuta watoto wetu na vijana wetu ambao hawajaandaliwa kwenye fahamu zao na kwenye mioyo yao, basi hudhani ndiyo maisha, huyabeba, huyakumbatia, huanza kuyaishi. Lakini pamoja na kichocheo kikubwa hiki cha maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, wote tutakubaliana kuwa kuna manufaa makubwa tunayoyapata kwenye maendeleo haya ya TEHAMA, lakini madhara pia yapo. Na hapa ndipo tunapotaka sisi watu wazima ambao tunajaliwa kupata watoto na kulea watoto tujue kupanda mbegu iliyo njema kwenye fahamu za watoto wetu kwenye umri wa awali kabisa. Lakini hakuna mbegu iliyo njema kama mbegu ya neno la Mungu, hofu ya Mungu, ambayo humpatia mtoto hekima za kupambanua mambo mbalimbali na kukabiliana nayo kwa ujasiri mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inafanya mambo mengi katika eneo hili, lakini kwa ufupi, kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la Watoto UNICEF, serikali kupitia wizara inayoiongoza tulifanya utafiti mwaka 2022 na kubaini kuwa asilimia 67 ya watoto wenye umri wa miaka 10 mpaka 17 wanatumia mitandao au vifaa vya kidigitali kwa kuwasiliana. Saa nyingine kwa mapenzi mema tu wanasoma, wanafuata vitu vizuri ambavyo viko mle, lakini wanakutana na mambo mengine tofauti. Utafiti huo ulibaini kuwa matumizi ya simu janja, smartphones, na kompyuta janja bila usimamizi wa kutosha kumelifanya kundi hili kujikuta linaathirika kwa namna tofauti kwa kujiingiza kwenye mtandao au mitandao inayochochea matendo ambayo ni kinyume cha maadili yetu, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa kuiga tamaduni, mitindo na staili za maisha, ikiwa ni pamoja na uvaaji usiofaa, masuala ya starehe mbalimbali ambazo hazina staha, hazina tija kwa binadamu, na mahusiano yasiyo na staha kati ya jinsia za kiume na kike na jinsi za upande mmoja, yani kiume kwa kiume na kike kwa kike, wanayakuta yamo mle ndani. Sasa kama hajajengwa vizuri, hajapewa roho wa Mungu, anaweza akaona yale ni mambo ya maana sana, kumbe hakuna maana mle, ni uovu. Watoto na vijana wetu wakiona hayo huchukulia ni jambo la kawaida kama nilivyosema. Aidha, watumiaji wa vifaa hivyo ambao wengi ni watoto na vijana balehe hutumia muda mwingi, hali inayopelekea kuwa waraibu, yani addicted, na hivyo kuathiri muda wao, akili na nguvu za mwili katika kufanya masuala mengine ya maendeleo.
Kuongezeka kwa michezo isiyo na tija, ikiwa ni pamoja na hizi kamari mbalimbali ziko huko kwenye jamii zetu, nazo zinachochea matamanio ya kupata fedha bila kufanya kazi kwa kundi hili la vijana. Masuala yote haya yanakuwa yaendani na mila na tamaduni na mifumo ya maisha yetu, na hivyo kuathiri malezi na makuzi ya watoto wetu na vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua madhara ya mambo haya, mwezi Februari mwaka huu 2024, kupitia wizara inayoisimamia serikali kwa kushirikiana na wadau wake pamoja na viongozi wa dini, tumezindua na inaendelea na kampeni hiyo tuliyoizindua inaendelea nchi nzima kwa lengo la kuelimisha watoto, vijana, walimu, wazazi au walezi na jamii kwa ujumla kuhusu usalama wa watoto na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Aidha, wizara imeendelea kuelimisha wazazi au walezi na jamii kuhusu kusimamia misingi ya malezi chanya kwa watoto wetu. Katika eneo la malezi chanya, tumeamua kufanya kazi kwa karibu na viongozi wetu wa dini ambao tumekuwa tukiandaa miongozo na majarida mbalimbali ya malezi, matunzo na usalama wa watoto wetu kwa muktadha wa dini zote za Kiislamu pamoja na Kikristo. Uzinduzi wa kitabu hiki kinachojulikana kama Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe, umetuongezea rejea tutakaoitumia katika kuelimisha jamii. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kumshukuru kwa mara nyingine Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kunialika pamoja na wewe mwenyewe kunipatia nafasi kuyasema haya machache. Kwa kuwa wizara hii ni mdau na mnufaika mkubwa wa kazi hii utakaoenda kuizindua leo, wa kitabu hiki ambacho leo utakizindua. Sisi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kitabu hiki kinafika kwenye jamii, kwa kukitia kwenye programu zetu, kukizungumza, kwa sababu jamii yetu ni jamii ambayo imejengwa kwenye misingi ya mashirikiano. Mufti akisema jambo, hilo jambo linakwenda kwenye jamii yote linanufaisha. Wakisema pia Wakristo, linakwenda kwenye jamii yote linanufaisha, kwa sababu watoto wetu na jamii yetu kule chini ni wamoja. Hivyo tutalibeba, tutalisemea. Katika kuunga mkono kitabu hiki kiweze kufika huku, wizara tutanunua nakala zenye thamani ya shilingi za Tanzania milioni 7. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache na kushukuru sana kwa kunipa muda, na nirudie tena kupongeza Sheikh Mkuu wa Tanzania. Asante sana. Takbiri ndugu zangu. Asante sana.